Naam, leo hii ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Habari ambayo iko mbele yetu ni maandamano ya amani yaliyofanywa na Watanzania wanaoishi nchini Uingereza, baadhi yao, sio wote waliojitokeza, na kubwa lililowafanya wakakutana hapa ni kuhusiana na kuonyesha hisia zao kimataifa kupinga kile kinachoonekana ni mkataba laghai kwa Watanzania, yani mkataba wa Dubai Port, yani DP World. Na hatua hii inakuja tu mara baada ya baadhi ya waliokuwa wakishikiliwa kuachiwa huru, yani Dr. Wilbrod Slaa pamoja na wakili bwana Mwabukusi huyu, wakili msomi huyu bwana Mwabukusi, lakini pia bado kulikuwa kuna bwana Mdude naye pia alikuwa yuko miongoni mwa watu ambao waliokuwa wameshikiliwa, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wameachiwa kwa dhamana. Na maandamano haya si kwamba yamefanyika katika taifa la Uingereza peke yake, bali yametapakaa katika mataifa mengi, nasi tunaendelea kufuatilia katika maeneo mengine ili kuweza kupata habari, kuweza kuwajulisha kitu ambacho kimefanywa na Watanzania hawa. Nini maoni yako? Je, unakiunga mkono ama vinginevyo? Maana wametoka na wameamua kupaza sauti zao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.